Bwana,
Okay, kwa jina ninaitwa Bon Khalwale kutoka
Khalwale.
Huyu niko sawa.
Bunge la Mwananchi Reuben.
Niko sawa.
Kwanza nianze kwa kushukuru Melissa TV, na nimekuwa kwa siku mingi nikitafuta vile nitawahi kutana na media ili niseme yale ambayo yako kwa roho yangu. Sasa mniruhusu niseme, na nitaanza kwa kumwaddress rais wangu William Samoei Ruto.
Sema.
Nimwambie Mheshimiwa Rais, 2022 tulikupatia nafasi ya kutuongoza, lakini hatukujua ulikuwa na ndoto ya kuwa rais na ukasahau majukumu ya rais. Sasa leo wewe ni rais bila kujua majukumu ya rais, na ndio maana unaenda njia zile hazifai. Tumekuangalia vizuri sana tukaona haufahamu kivyo vyote vile, Mheshimiwa Rais, majukumu ya rais na tabia za rais. Ndio maana kila siku hata ukianza kuongea unatuambia you have no apology to make. Mheshimiwa Rais, kitu kama hiyo haitokangi kwa mdomo ya rais. Nikienda kwa upande wa kiongozi wetu kocha His Excellency Rigathi Gachagua, niongee kwa niaba ya hiyo grupu yote, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Mukhisa Kituyi, Natembeya na wale wote Muturi na wale wote tunaendelea kuchukua. Hata Murkomen naona next week anakuja. Niambie hiyo group, Kenyans wako tayari na wako united kuwapea uongozi. Sisi tuko tayari kupigia yoyote yule, hata kama mtatupatia mtu anaitwa fisi.
Hata kama ni maua. Umbwa.
Kwa jamii yetu fisi, kuna watu wanaitwa fisi kwa jamii yetu na wanaendelea mzuri licha ya kuitwa fisi. Hata mkitupatia mtu anaitwa fisi, sisi tutapigia kura. Sisi tuko united, tunangojea tu nyinyi mjifungie kwa nyumba, mtuambie Matiang'i ndiye anakuwa rais, deputy yake ni Kalonzo, Kalonzo ndiye atakuwa rais, deputy yake ni Matiang'i.
Hapo. Hapo.
Saa 4 asubuhi Ruto ako Limuru akielekea Salgaa, tunamfikisha, tunamrudisha Supreme Court, tunafunga yeye.
Asubuhi.
Kwa sababu gani? Mimi nataka kusema hauwezi vunja vunja watoto wetu miaka 19 miguu na tukuachilie rais uende ukacheke Sokoi. Hauwezi iba vitu zetu za Kenya na tukuachilie Mheshimiwa Rais uende ukachekacheke Sokoi. Sio Ruto tutafunga, tutafunga makosa ile umefanyia nchi ya Kenya. Nikimalizia Melissa, hapa Kenya ndio mara ya kwanza kuongozwa na rais mwenye ako na audacity ya kutuambia mpende msipende. Tumeona Murkomen akiambia askari ati mtu yoyote atakayetembea karibu na police station piga yeye risasi.
Au.
I want to say it clearly to Murkomen. Shame on you. Maisha ya binadamu hata kwa Bible, hata kwa katiba imekataliwa kuondolewa na binadamu wenzake. Anafaa kufa natural. Kutamka tuuawe. Je, nikitembea karibu kuna police station na ninaenda kuripoti jambo ambayo inaweza saidia serikali ya Kenya na nipigwe risasi, utafaidika na nini?
Utapigwa risasi.
Nikimalizia, nataka kutuma ujumbe kwa Babu Owino. Sisi watu wa Embakasi na watu wa Nairobi tuko tayari kukupatia gavana ya Nairobi.
General.
Mko tayari?
Tayari.
Tuko tayari Babu Owino kukufanya gavana wa Nairobi.
Uko ready?
Utusikie mahali tuko babu.
Uko ready?
Hii wiki tunaenda siku ya Jumapili, Bunge la Mwananchi Reuben, tumekukaribisha Babu Owino, ukuje tukuambie ya kwamba gavana ya Nairobi Sakaja hayuko, wewe ndio utakuwa gavana Nairobi come 2027.
Karibu.
Mimi kama Khalwale nimedeclare gavana Nairobi 2027 ni nani?
Babu Owino.
Ni nani?
Babu Owino.
Ni nani?
Babu Owino.